Karibuni wapenzi watazamaji, lakini pia wapenzi wasikilizaji kutoka katika kambi hili la Bondeni mtaa wa Sengerema 2024. Kambi la Bondeni mtaa wa Sengerema 2024.
Nitakwenda na familia yangu.
Nitakwenda na familia yangu.
Kambi la Bondeni 2024.
Na niko mbeleni kuwaletea kwaya ambao ni ngeni na rasmi katika makambi haya ya Bondeni 2024, na si nyingine ila ni kwaya ya Bugarika SDA, imetokea katika jiji la Mwanza. Wao wanajiita BAC. Ukisikia BAC si nyingine ila ni hawa wanaoingia jukwani hivi sasa, ni waimbaji hawa kutoka katika jiji la Mwanza. Salam salam.
Naam.
Ndio.
Naona wanapendeza kwa kweli, wanalipendezesha kambi hili la Bondeni.
Ni kweli kabisa. Lakini katika kambi hili la Bondeni tumebarikiwa kuwa na wachungaji ambao wanatupatia huduma tofauti tofauti katika kambi hili la Bondeni. Tunaye mchungaji Sebastian Muhomi, huyu anaitwa kutoka katika mtaa wa Miembeni. Asubuhi wakati naongea na Pastor Nimrod nikamsikia anasema mtaa wa Mangos. Kwa hiyo usishangae sana, unaweza tu kumuita ni mtaa wa Mangos maana ndiko alikotokea. Lakini pia tuna Pastor Emmanuel Shija, huyu anatokea katika mji wa Katoro, mtaa wa Sayuni. Lakini pia tuna Pastor Philpo Nimrod, huyu anatokea Bukombe. Na nyuma yangu ndio kwaya ambayo inakwenda kutufungulia hivi sasa na nyimbo mbili. Na baada ya hapo Pastor Salam salam.
Baada ya hapo kwaya ya Bondeni, kwaya yenyeji itatuletea wimbo pia kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Tubarikiwe sote kwa kwaya hii kwa nyimbo mbili.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Msaada wetu utatoka wapi? Msaada wetu ni kwake Bwana. Hata wanadamu watushushe chini, atatuinua. Usivunjike moyo kirahisi, piga hatua na usonge mbele. Songa mbele kwa jina la Yesu, ushindi ni hakika. Msaada wetu utatoka wapi? Msaada wetu ni kwake Bwana. Hata wanadamu watushushe chini, atatuinua. Usivunjike moyo kirahisi, piga hatua na usonge mbele. Songa mbele kwa jina la Yesu, ushindi ni hakika.
Kamwe rafiki usipambane na wanadamu, wakitaka kukushusha chini ukose thamani. Anayejua thamani yako ni Yesu mwenyewe. Usitoke kwenye njia yake, atakuinua.
Yusufu alimshusha chini akainuliwa. Daudi kutoka machungoni.
Kamwe rafiki usipambane na wanadamu, wakitaka kukushusha chini ukose thamani. Anayejua thamani yako ni Yesu mwenyewe. Usitoke kwenye njia yake, atakuinua.
Yusufu alimshusha chini akainuliwa. Daudi kutoka machungoni akawa mfalme. Na Yesu alimdhalilisha pale msalabani. Anatawala milele zote, yuko juu mbinguni.
Utatoka wapi? Msaada wetu ni kwake Bwana. Hata wanadamu watushushe chini, atatuinua. Usivunjike moyo kirahisi, piga hatua na usonge mbele. Songa mbele kwa jina la Yesu, ushindi ni hakika. Msaada wetu utatoka wapi? Msaada wetu ni kwake Bwana. Hata wanadamu watushushe chini, atatuinua. Usivunjike moyo kirahisi, piga hatua na usonge mbele. Songa mbele kwa jina la Yesu, ushindi ni hakika.
Yesu alipandisha thamani ya watu wanyonge, wale ambao jamii nzima iliwakataa, akawavalisha vazi lake lenye utukufu, akawafanya watoto wake anaowapenda.
Yule mwanamke Msamaria alimuinua Mariamu aliye kahaba akainuliwa. Thamani yetu ni kubwa sana mbele za Mwokozi. Dunia ikitushusha chini, atatuinua.
Yesu alipandisha thamani ya watu wanyonge, wale ambao jamii nzima iliwakataa, akawavalisha vazi lake lenye utukufu, akawafanya watoto wake anaowapenda.
Yule mwanamke Msamaria alimuinua Mariamu aliye kahaba akainuliwa. Thamani yetu ni kubwa sana mbele za Mwokozi. Dunia ikitushusha chini, atatuinua. Msaada wetu utatoka wapi? Msaada wetu ni kwake Bwana. Hata wanadamu watushushe chini, atatuinua. Usivunjike moyo kirahisi, piga hatua na usonge mbele. Songa mbele kwa jina la Yesu, ushindi ni hakika. Msaada wetu utatoka wapi? Msaada wetu ni kwake Bwana. Hata wanadamu watushushe chini, atatuinua. Usivunjike moyo kirahisi, piga hatua na usonge mbele. Songa mbele kwa jina la Yesu, ushindi ni hakika. Songa mbele, songa mbele kwa jina la Yesu, ushindi ni hakika. Songa mbele, songa mbele kwa jina la Yesu, ushindi ni hakika. Songa mbele, songa mbele kwa jina la Yesu, ushindi ni hakika.
Nafasi ya Bwana kwenye mambo yako yote uyafanyayo. Je, umetanguliza kazi mume au mke wako, ndugu, viongozi wako, Mungu wako umempa nafasi gani? Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza kwenye mapato yetu. Mungu kwanza katika hali zote. Iwe huzuni, iwe furaha, kwenye ujana na uzeeni. Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza kwenye mapato yetu. Mungu kwanza katika hali zote. Iwe huzuni, iwe furaha, kwenye ujana na uzeeni. Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye. Kama Shadraka, Meshaki na Abednego walipopata jaribu juu ya ibada, wakamuheshimu Mungu bila kuogopa, wakasema Mungu kwanza. Wakaukanyaga moto bila wasiwasi. Yesu akashuka kwao kuwatia moyo, hata kwenye majaribu yaliyo mazito. Na tuseme Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza kwenye mapato yetu. Mungu kwanza katika hali zote. Iwe huzuni, iwe furaha, kwenye ujana na uzeeni. Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza kwenye mapato yetu. Mungu kwanza katika hali zote. Iwe huzuni, iwe furaha, kwenye ujana na uzeeni. Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Kwaya inayotoka hapa jukwani si nyingine ila ni kwaya ya BAC kutoka jijini Mwanza. Na kwaya inayopanda jukwani hivi sasa ni kwaya ya Waadventista wa Sabato Bondeni, na ndipo mahali tulipo. Hivyo ni kuombe mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji uendelee kutufuatilia kupitia Hope Media South Nyanza Conference ili uweze kutupata hapo. Usisahau kushare, lakini usisahau kusubscribe. Tubarikiwe wote na nyimbo kutoka kwa kwaya hizi mbili mfululizo. Na baada ya hapo usitoke katika channel yako, maana tutakwenda kujiunga moja kwa moja na ibada ya jioni ya leo. Mhudumu wetu wa leo si mwingine ila ni Pastor Sebastian Muhomi kutoka katika mtaa wa Mangos. Usitoke hapo, na kama una jirani yako ambaye hajafika katika nyumba yako, endelea kumtumia message ili muweze kujumuika kwa pamoja. Tubarikiwe na nyimbo hizi kutoka kwa kwaya hii ya Bondeni.
Wajane, wageni, watumishi, watu wote wapatanishwe na Baba Mungu. Mruhusu Roho Mtakatifu aingie moyoni mwako ndugu. Mruhusu Roho Mtakatifu aingie moyoni mwako ndugu. Huwezi kubaki kama ulivyo katika kambi hili, utakutana na Yesu. Huwezi kubaki kama ulivyo katika kambi hili, utakutana na Yesu. Mruhusu Roho Mtakatifu aingie moyoni mwako ndugu. Mruhusu Roho Mtakatifu aingie moyoni mwako ndugu. Huwezi kubaki kama ulivyo katika kambi hili, utakutana na Yesu. Huwezi kubaki kama ulivyo katika kambi hili, utakutana na Yesu. Tusifanye kazi yoyote, ni idi ya vibanda, ni kutano takatifu la kumsikiza Mungu. Tusije mikono mitupu, kwani ndilo agizo. Tumshukuru Mungu wetu kwa kutulinda. Mruhusu Roho Mtakatifu aingie moyoni mwako ndugu. Mruhusu Roho Mtakatifu aingie moyoni mwako ndugu. Huwezi kubaki kama ulivyo katika kambi hili, utakutana na Yesu. Huwezi kubaki kama ulivyo katika kambi hili, utakutana na Yesu. Mruhusu Roho Mtakatifu aingie moyoni mwako ndugu. Mruhusu Roho Mtakatifu aingie moyoni mwako ndugu. Huwezi kubaki kama ulivyo katika kambi hili, utakutana na Yesu. Huwezi kubaki kama ulivyo katika kambi hili, utakutana na Yesu.
Mikono tulipewa na Mungu katika kuitumia tukafanye kazi, lakini mbona twaitumia vibaya katika vitu visivyo na faida? Oho, wengine tumejaliwa miguu ya kutembelea, Ili tuzione. Mikono tulipewa na Mungu katika kuitumia tukafanye kazi, lakini mbona twaitumia vibaya katika vitu visivyo na faida? Oho, wengine tumejaliwa miguu ya kutembelea, kupeleka biashara sehemu tofauti, katujalia na macho fursa ili tuzione.
Maendeleo ni hakika, mkulima ukalime, mfugaji ukafuge, biashara ukafanye. Kwa maarifa tupilia mbali ulegevu wote, Mungu naye hapendezwi mtu aliye mvivu. Mungu atafanya njia pasipo na njia, ikiwa utafanya kazi yako kwa juhudi. Maendeleo ni hakika, mkulima ukalime, mfugaji ukafuge, biashara ukafanye. Kwa maarifa tupilia mbali ulegevu wote, Mungu naye hapendezwi mtu aliye mvivu. Mungu atafanya njia pasipo na njia, ikiwa utafanya kazi yako kwa juhudi.
Twaomba baraka zako katika shughuli za kila siku tunazozifanya. Ondoa hofu, ondoa pia mashaka, tutumainie ahadi zako Bwana. Oh, tutumainie nguvu itokayo kwake Yesu, kubariki kazi zetu tulizojaliwa. Amebarikiwa yule amtegemeaye Bwana. Twaomba baraka zako katika shughuli za kila siku tunazozifanya. Ondoa hofu, ondoa pia mashaka, tutumainie ahadi zako Bwana. Oh, tutumainie nguvu itokayo kwake Yesu, kubariki kazi zetu tulizojaliwa. Amebarikiwa yule amtegemeaye Bwana.
Maendeleo ni hakika, mkulima ukalime, mfugaji ukafuge, biashara ukafanye. Kwa maarifa tupilia mbali ulegevu wote, Mungu naye hapendezwi mtu aliye mvivu. Mungu atafanya njia pasipo na njia, ikiwa utafanya kazi yako kwa juhudi. Maendeleo ni hakika, mkulima ukalime, mfugaji ukafuge, biashara ukafanye. Kwa maarifa tupilia mbali ulegevu wote, Mungu naye hapendezwi mtu aliye mvivu. Mungu atafanya njia pasipo na njia, ikiwa utafanya kazi yako kwa juhudi. Maendeleo ni hakika, mkulima ukalime, mfugaji ukafuge, biashara ukafanye. Kwa maarifa tupilia mbali ulegevu wote, Mungu naye hapendezwi mtu aliye mvivu. Mungu atafanya njia pasipo na njia, ikiwa utafanya kazi yako kwa juhudi.
Hivi punde ni kwaya ya Bondeni SDA
ambayo imetubariki kwa nyimbo mbili, nyimbo nzuri kabisa.
Na hapa ndipo tunapoishia kipindi chetu cha uimbaji kutoka katika kambi hili la Bondeni, mtaa wa Sengerema.
Tunazidi kubarikiwa katika kambi hili la Bondeni ambalo linahakikisha kwamba mimi na wewe tutakwenda na familia zetu.
Ni kweli kabisa. Hivyo kama haujaja na familia yako, tafadhali endelea kuikaribisha katika kambi hili.
Na moja kwa moja nipende kualika wale ambao wako katika kambi hili, kama una mwenzi wako karibu, basi msogelee, maana mnakwenda pamoja.
Ni kweli kabisa, lakini pia hakikisha watoto wako ndani ya kanisa la Bondeni.
Amen. Na kule nyumbani waliko pia kuwa pamoja na mwenzi wako pamoja na familia, ukiendelea kufuatilia katika vipindi hivi vya moja kwa moja kutoka hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Bondeni.
Ni kweli kabisa. Na hivi punde sasa kaa mkao wa kusikia neno la Mungu, kwani tunakwenda kuanza ibada yetu. Na kabla hatujaanza ibada hii, nikaribishe praise team kwa ajili ya wimbo wa maandalizi ya ibada ya leo. Lakini
na wimbo wetu mkuu ambao utaenda kurushwa moja kwa moja, wimbo wetu mkuu wa ibada utakuwa namba ngapi?
Wimbo wetu mkuu utakuwa ni wimbo namba 199 kutoka katika vitabu hivi vidogo vya kawaida. Lakini kabla ya wimbo huo tutapata wimbo wa pamoja wa kutoka katika kitabu cha Kristo, wimbo namba 46. Na baada ya wimbo huo namba 46, wote sasa tutaenda kuianza ibada hii rasmi.
Mungu awabariki sana tunapoendelea na vipindi hivi katika eneo hili la Sengerema, lakini kanisa la Bondeni.
Usisahau kuingia YouTube channel. Ukifika hapo andika tu Hope Media South Nyanza au Hope Media SNC na utatupata live. Ikiwa una ndugu yako yuko masafa ya mbali kutoka katika viwanja hivi vya Bondeni, mtumie tu message. Ninadhani kabisa atatupata moja kwa moja. Lakini pia usisahau kulike na kushare ili wote kwa pamoja tuweze kufurahia ibada inayoendelea katika makambi haya ya mtaa wa Sengerema, kambi la Bondeni.
Na moja kwa moja nipende kualika wote kambi zima tuweze kukaa mkao kabisa wa kupokea ibada yetu ya moja kwa moja inayorushwa hapa eneo la Bondeni SDA.
Lakini pia mtangazaji wako wa siku hii ya leo si mwingine ni PK Freddy Kulengo, lakini pia na Pastor Salam Salam. Nyuma ya kamera tunaye Mr. Kalia pamoja na Erisha. Hawa ndio wanaoturushia matangazo haya kupitia Hope Media Channel SNC.
Mungu awabariki sana.
Tubarikiwe wote na uwepo wa Bwana katika kambi hili.
Asante.
Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu,
Kutoka kwa Praise Team. Na moja kwa moja tunaingia katika ibada yetu kutoka katika kambi hili la mtaa wa Bondeni, kanisa la Sengerema.
Amen.
Na tutakuwa live kupitia Hope Media South Nyanza Conference, hivyo usisahau kuingia hapo ukashare na ukasubscribe.
Na moja kwa moja tupende kuwatambulisha wale ambao watakaotuhudumia katika siku hii ya leo. Moja kwa moja tuanze na watu ambao watatuhudumia katika ibada yetu ya leo. Mtu ambaye atatuletea ombi la kichungaji si mwingine bali ni Jafeti Kasamalu.
Lakini fungu kuu tutaletewa na Joshua Shitobelo.
Somo lile la sadaka tutaletewa na Tesla Thomas.
Lakini pia tutakuwa na shemashi wetu atakayesimamia sadaka siku ya leo, si mwingine ila ni Michael Paul.
Mungu awabariki sana.
Lakini pia tutakuwa na wimbo wetu wa mkutano, wimbo namba 199, tunawakaribisha wote. Lakini pia tutakuwa na kwaya itakayohudumu kabla ya mhudumu, si nyingine ila ni kwaya ya Bugarika kutoka katika jiji la Mwanza. Mhudumu wetu wa leo si mwingine ila ni Pastor Sebastian Muhomi, huyo anatoka katika mtaa wa Mangos.
Mungu awabariki sana mnapojiandaa kupokea neno la uzima ambalo tafariji familia zetu na kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele.
Mungu atubariki sote.
Amen.
Wimbo namba 137.
Tunaomba. Yehova Mungu wetu mtakatifu, Baba wa milele, tumerudi tena mchana na jioni hii kuja kuisikia sauti yako. Tunaomba tena utukaribie, Kaseme nasi tena zaidi ya wakati uliopita. Na kwa sababu tumekuja tukiwa tumechoka, tutamani utupatie pumziko katika makambi haya. Kila aliyekuja na hitaji na ombi lake, Baba unayesoma mioyo na kuichunguza, katutendee sawa sawa na zilivyo baraka zako. Zungumza nasi tena jioni hii ya leo kwa jina la Yesu. Amina. Amina.
Tusikie maandiko matakatifu, kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 20. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Bwana ayabariki kwa jina la Yesu, amen.
Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Duniani huzuni, ugonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Na atakapokuja kutuchukua juu, tutaimba milele pendo lake Yesu. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
Tuombe. Baba mwema, Mungu mtakatifu wa milele, Asante kutuketisha tena katika kambi hili 2024 Bondeni. Neno lako linapokuwa likisikika mahali hapa, tunaomba mioyo yetu ikainuliwe. Bariki sana wote wanaosimama katika madhabahu hii, ikalete mageuzi. Watu wako wamekuja wameumizwa mwaka mzima. Kwa vile Yesu umependezwa uwalete tena, tunaomba neema yako ikauzunguke mkutano. Bariki sana mchungaji Sebastian anaposimama mahali hapa, watu wako tukauone msalaba. Wokovu ukaendelea kurejea na mioyo ya watu iliyoenda mbali ikarejee madhabahuni. Neno lako likalete uponyaji, neno lako likaondoe utumwa, neno lako likalete ushindi, mahusiano yakarejee, neno lako likabaki kuwa msaada na moto wa dhambi. Wema wako Yesu ukawe pamoja na mkutano huu. Bariki kwaya zetu zote, kwaya yote inayopita mahali hapa na kusema na mkutano, tunaomba uponyaji utokee. Wema wako ukawe pamoja na mkutano mzima. Tuomba bariki huduma zote zinazoendelea kwa jina la Yesu, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Tunaposafiri kwenda mbinguni na familia zetu, tunakwenda na mali zetu pia kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Tusikilize fungu la sadaka kutoka kitabu cha Zaburi ya 24 na mstari wa kwanza, nalo linasema: nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Bwana awabariki. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba mwema, Mungu uliye mtakatifu, unayeketi mahali pasili palipoinuka juu mbinguni, pokea sifa, heshima na utukufu, maana umestahili. Tunayo kila sababu ya kusema asante, maana wewe umeendelea kuwa mwaminifu kwetu kwa kutunza uhai wetu na kutupatia mahitaji yaliyo muhimu kwenye maisha yetu. Tunakuja kama tulivyo wakati huu wa kukutolea matoleo. Kwanza kabisa, samehe dhambi, uovu na makosa yetu. Kaikubali sadaka yetu ikapate kibali machoni pako, ikaende kuifanya kazi yako kama jinsi ulivyokusudia. Asante, tunaomba na kuamini ni katika jina lako Bwana Yesu, amina.
Ingieni kwake na furaha kuu. Mwenye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Wenye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe.
Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Tuombe. Baba yetu mwema, uliye muumba wetu, jina lako litukuzwe. Tunasema asante kwa kutupa fursa hii muhimu na adhimu katika viwanja hivi vya makambi haya. Baba, wana na binti zako wamekutolea kile kilicho sehemu ya yale yote uliowapatia. Tunaomba Baba, wale wote waliokutolea ukawabariki, lakini hata wale ambao hawakupata fursa hiyo nao ukawabariki, ili siku nyingine waweze kutolea. Wakati huu ambapo tumeweka kambi hili, tunaamini uko pamoja nasi, kwani Baba tunaamini nawe umeweka hema lako pamoja nasi. Tunapojongea mbele zako kwa sadaka na zaka, ebu Baba zitakase na zikapate kibali machoni pako. Tubariki kwa yote na vyote, ni katika jina la Yesu, amina.
Ilikuwa asubuhi na mapema, mtumishi wa Elisha alipotoka nje, kaona majeshi yamewazingira, akaogopa.
Sana. Kamuuliza Elisha, tufanyeje? Sikiliza majibu ya mtumishi wa Mungu Elisha. Ilikuwa asubuhi na mapema, mtumishi wa Elisha alipotoka nje, kaona majeshi yamewazingira, akaogopa sana. Kamuuliza Elisha, tufanyeje? Sikiliza majibu ya mtumishi wa Mungu Elisha. Usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio upande wao. Bwana, naomba umfungue macho. Yule mtumishi akafumbuliwa macho, kaona magari pia na farasi vimemzunguka Elisha kila upande, yalikuwa ni majeshi ya Bwana. Tusiogope, laiti tungelifumbuliwa macho, tukaona majeshi yaliyotuzunguka, kulia, kushoto, nyuma na mbele, juu na chini, tungeng'ang'ania kwa Yesu. Tusiogope, laiti tungelifumbuliwa macho, tukaona majeshi yaliyotuzunguka, kulia, kushoto, nyuma na mbele, juu na chini, tungeng'ang'ania kwa Yesu. Macho yetu ya kimwili hayawezi kuona na kutazama mambo yaliyofichwa katika ulimwengu ule wa roho. Bwana, tunakuomba utufungue macho ya kiroho ili tuweze ona kama mtumishi wa Mungu Elisha. Macho yetu ya kimwili hayawezi kuona na kutazama mambo yaliyofichwa katika ulimwengu ule wa roho. Bwana, tunakuomba utufungue macho ya kiroho ili tuweze ona kama mtumishi wa Mungu Elisha. Usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio upande wao. Bwana, naomba umfungue macho. Yule mtumishi akafumbuliwa macho, kaona magari pia na farasi vimemzunguka Elisha kila upande, yalikuwa ni majeshi ya Bwana. Tusiogope, laiti tungelifumbuliwa macho, tukaona majeshi yaliyotuzunguka, kulia, kushoto, nyuma na mbele, juu na chini, tungeng'ang'ania kwa Yesu. Tusiogope, laiti tungelifumbuliwa macho, tukaona majeshi yaliyotuzunguka, kulia, kushoto, nyuma na mbele, juu na chini, tungeng'ang'ania kwa Yesu. Tusiogope, laiti tungelifumbuliwa macho, tukaona majeshi yaliyotuzunguka, kulia, kushoto, nyuma na mbele, juu na chini, tungeng'ang'ania kwa Yesu. Tusiogope, laiti tungelifumbuliwa macho, tukaona majeshi yaliyotuzunguka, kulia, kushoto, nyuma na mbele, Tusiogope, laiti tungelifumbuliwa macho, tukaona majeshi yaliyotuzunguka, kulia, kushoto, nyuma na mbele, juu na chini, tungeng'ang'ania kwa Yesu.
Hamjambo wote, hamjambo wote, hamjambo wapendwa. Hebu msimame huo mkao kuelewa. Hamjambo wote, hamjambo wote, hamjambo wapendwa. Oh, hamjambo, hamjambo wote. Salimia watu. Hamjambo wote, hamjambo wapendwa. Hamjambo, hamjambo wote, hamjambo wote, hamjambo wapendwa. Anza kurudi. Hamjambo, hamjambo wote, hamjambo wote, hamjambo wapendwa. Bwana wabariki. Karibuni sana ambao hamkuwepo kipindi kilichopita. Sisi wenzenu tumezamiria kwenda na familia zetu na tumeshaanza kwenda. Haleluya. Tunamshukuru Mungu. Kiuhalisia hatuna zawadi ya kumpatia. Nilitamani wale waimbishaji wetu wakae mahali fulani, hata kwa nyuma wawe na mic, ili hata tukitaka kuimba wanakuwa na backup nzuri. Tunamshukuru Mungu sana kwa wema, uaminifu wake mkubwa. Hatuna lugha ya kuelezea jinsi matendo yake yalivyo mema, yalivyo makubwa mno aliyotutendea. Na wiki hii na siku ya Jumatano tutakuwa na siku maalum ya kununua machapisho kwa ajili ya kwenda kuwapa marafiki zetu ili ya kwamba na wao waupate ujumbe wa neno la Bwana. Lakini siku ya Alhamis tutakuwa na siku maalum sana ya maombi ikiambatana na sadaka za shukrani. Kwa hiyo kama hujamaliza goli ulilopewa, unaweza ukajiandaa. Hata kama umemaliza, basi unaweza ukajiandaa kwa nafasi yoyote, ili tuwe na siku maalum sana ya kumshukuru Mungu kwa wema mkubwa aliyotutendea. Maana hakuna zawadi inayoweza kutosha kumpatia Bwana. Pastor Filipo Nimrod ametusimulia hapa mtu aliyekuwa amelazwa kwa muda mfupi anapumulia oxygen. Alipotoka anaambiwa hizo gharama. Hizo gharama. Akasema yani huu muda mfupi tu, na kama ningeambiwa kulipa kuanzia asubuhi, kuanzia maisha ya ujana hadi uzee, ungeona hapa wale wa kuishi tungetafutana. Yaani kuna wakati ungekuwa unauza mkono ili ulipie pumzi. Gharama ya mkono ikiisha unauza na kamkono kengine. Baadaye kamguu, baadaye kamguu. Baadaye sasa unasema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kwa maana hiyo uwezo usingetosha kutoa zawadi ya kile ambacho Bwana ametutendea.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila roho yangu tu. Baba, pokea sifa hizi tena uzibariki, ujaze moyo uzize baraka, pia pia na roho yangu. Baba, pokea sifa hizi tena uzibariki, ujaze moyo ze baraka zako, pia pia roho yangu. Asante sana. Tuna zawadi kwa kweli ya kulipa wema na baraka ambazo Bwana ametutendea. Tuombe. Rafiki yetu mwema, tunakushukuru tena kwa muda huu uliosalia. Kaongee nasi tena kwa jina la Yesu. Amina. Kitabu cha Ufunuo ambacho ni mafunuo, ni mambo yaliyofunuliwa, yaliyowekwa wazi. Kitabu cha Ufunuo ndipo masomo yetu ya jioni yatakuwa yanatoka mahali hapo. Kitabu cha Ufunuo, mahali ambapo Yohana wa Patmo, Yohana aliyeandika kitabu hiki cha Ufunuo, anatupatia mambo makubwa mazito ambayo Bwana alimuonyesha akiwa Patmo. Jamani, Bwana asifiwe. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza, neno la Mungu linasema, ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu ili awaonyeshe watumishi wake mambo yatakayotukia karibuni. Alijulisha mambo haya kwa kumtuma malaika wake kwa Yohana mtumishi wake, ambaye ameshuhudia kuhusu kila kitu alichoona, yaani neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Aya ya 3. Amebarikiwa yeye asomaye maneno ya unabii huu, na pia wamebarikiwa wale wayasikiao na kuyatia moyoni yale yaliyoandikwa humo, kwa sababu wakati umekaribia. Sasa ukiangalia kitabu cha Ufunuo kimetangaza baraka ngapi jamani? Baraka mbili. Baraka ya kwanza inasema heri yeye anayefanyaje? Anayesoma. Lakini pia heri ya pili ya yule anayefanyaje? Anayesikia. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, hata watazamaji wanaotutazama na wanaotusikiliza, hata kama hujui kusoma utasikia. Kwa hiyo hii ni neema imetolewa bure kwa wote. Anasema imetangazwa baraka, heri asomaye na heri asikiaye maneno ya kitabu cha unabii huu, kwa sababu wakati umekaribia. Somo letu tunasema tumekaribia nyumbani. Jamani, Bwana asifiwe. Ukiangalia maneno ya kitabu hiki yamefunuliwa wazi, japo ukiyasoma peke yako unaweza usiyaelewe. Yaani ukisoma kitabu cha Ufunuo kabisa, ukavua koti ukaweka pembeni, yaani ukapiga msuli, utakuwa unashangaa unaona manyota nyota tu, lakini ni kitabu kilichofanya jamani, kilichofunuliwa. Kwa hiyo Yohana aliandika maneno haya ili awajulishe watumwa, watu wanaomwamini Yesu kujiandaa, maana wakati umekaribia. Aya ile ya 6, msomaji wetu sasa, au haya twende
Ufunuo 1 mstari wa 6.
6 na 7.
Neno la Mungu linasema, Na kutufanya kuwa ufalme,
Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu,
na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amen. Tazama yuaja na mawingu,
Tazama yuaja na mawingu,
na kila jicho litamwona,
na kila jicho litamwona.
na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Sasa Kiswahili cha kisasa ninachokisoma mimi hapa inasema hivi: tazama anakuja na mawingu, na kila jicho litamuona, hata wale waliomchoma mkuki. Jamani, Bwana asifiwe. Na mataifa yote ulimwenguni yataomboleza kwa sababu yake. Ndivyo itakavyokuwa. Amina. Kitabu cha Ufunuo kimeandikwa na Yohana. Yohana huyu ndiyo yule ambaye tunamfahamu, alikuwa mwanafunzi wa Yesu aliyependwa, na aliandika wakati wa utawala wa Kaisari Domitiani, kati ya ule mwaka wa 81 hadi 96 baada ya Yesu kuwa amepaa mbinguni. Historia ya kitabu cha Patmo kinamwelezea muhusika mkubwa hapa, anatambulishwa Yesu na Yohana ambaye aliyepelekwa kwenye kisiwa hiki cha Patmo. Na wakati Yohana angali yuko na Yesu, alitamani sana kupata kacheo. Yesu akamwambia, hivi unayoyatamani utaweza kunywea kikombe nitakachokinywea? Akasema, yani mzee, hicho kikombe mimi niko tayari. Uko tayari kunywea? Niko tayari. Hebu soma kitabu cha Marko sura ya 10. Marko sura ya 10 aya 35 hadi 39. Tuone hapo Biblia inasemaje. Kwa hiyo Yohana huyu ambaye ndiye mwanafunzi wa Yesu, miongoni mwa wanafunzi hao waliokuwa 12 na mmoja akairisha njiani akajiua Yuda, baadaye akaongezewa Matia kuliplace nafasi yake. Yohana huyu yeye ndiye anayekadiriwa kuishi miaka mingi zaidi ya hao wanafunzi wa Yesu, maana wengi walipitia kipindi kigumu cha kuteswa na kuuliwa. Kwa hiyo yeye ni wale wanafunzi waliokufa mwishoni mwishoni, wengine wakiwa wameshakufa muda mrefu. Msomaji, twende sasa.
Yohana 10:35 inasema.
Biblia inasemaje?
Sorry, Marko 10 mstari wa 35. Na Yakobo na Yohana, wana wa Zebedayo, wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba.
Na Yakobo na Yohana wakamwambia,
Akawaambia, mwataka niwafanyie nini?
Ndio.
Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume, na mmoja mkono wako wa kushoto, katika utukufu wako.
Mmoja mkono wa mwingine mkono wa kushoto, Ndio.
Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Asante sana. Kwa hiyo walienda kuomba kwa Yesu ka nafasi. Unajua Yesu alikuwa popular, kwani mtu maarufu sana. Kwa hiyo wakatamani kale ka umaarufu ka Yesu, na wao wakikaa hapo pembeni, mmoja akae kushoto mwingine kulia, wakasema hapa tutakula mema ya nchi. Yesu anaambia, hivi mnajua mnaloliomba? Mnaweza kunywea kikombe nitakachokinywea? Wakasema, mzee, hiyo haina shida. Ukiangalia historia ya wanafunzi wa Yesu, mwanafunzi wa kwanza aliyeanza kufa ni Yakobo. Alikamatwa na kuteswa akauliwa. Dola ya Kirumi iliua sana wanafunzi wa Yesu, na hivyo kanisa likataharuki, wakaanza kusambaa kutoka Yerusalemu, kuanza kutawanyika kuhubiri Injili. Wakati huo baadaye akafuata tena akafuata mwanafunzi mwingine, na yeye akapigwa kwa mawe hadi akafanya jamani, hadi akafa. Sasa kanisa likaendelea kuzizima, watu wakaanza kutawanyika. Lakini natamani kuongelea habari za Yohana wa Ufunuo, maana mateso yalipopamba moto, wanafunzi wa Yesu wakaanza kushambuliwa, wakipigwa kwa sababu walihubiri kweli, walikemea dhambi, walikemea uovu, kanisa likapitia mateso. Ndipo wanafunzi wa Yesu walipoanza kutawanyika, kina Mathayo wakakimbia, Mathayo akaendelea kuhubiri Injili, akaja akafia Ethiopia. Wanafunzi wengine wakaendelea kukimbia. Na sasa ilipofika zamu ya Yohana wa Patmo, wakasema sasa huyu tena huyu, walikuwa wanajifanya wako karibu na Yesu. Yohana wakakamata, wakafunga kamba, wakaanza kumburuza kwenye gari la farasi. Akasema tena huyu, buruza, zungusha miji mpaka pembeni ya miji, wanaburuza kwenye farasi. Cha ajabu walipoenda kusimama, mwamba hata kuchubuka hajachubuka. Yaani anajikung'unta. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Utawala dola ya Rumi ikakasirika mno. Inawezekanaje? Anasema huyu haiwezekani. Kamata tena. Yohana akafungwa mikono yake na miguu, wakakoka moto, likawekwa pipa la mafuta. Baada ya hapo wakambeba ikiwa jioni, wakamweka kwenye pipa, wakafunika na mfuniko, wakaweka na jiwe. Nyimbo zikaimbwa akiwa amelizunguka kuwakomesha waliosimama imara, kulitetea na kulinua jina la Bwana. Walikoka moto mpaka sufuria likageuka kuwa moto. Hivi mnanielewa nikisema kugeuka kuwa moto? Yaani sufuria nalo likawa moto, likawa jekundu. Koka usiku kucha. Wakisema sasa habari za Yesu na wote wanaohubiri kwisha habari yake. Walishangaa alfajiri wanapokuja, wanasema sasa tuangalie ambavyo ameiva na kusambaratika, maana mafuta yalitokota kweli kweli. Wanakuja kufungua pipa, jiwe nalo lililofunikiwa limekuwa moto. Wanafunua pipa, mwamba anajinyoosha. Jamani, hivi sasa hivi ni saa ngapi? Hivi mmekunywa chai? Kwa mfano sasa ungekuwa wewe uko hapa, hivi ungeendelea na kupambana na huyu mtu? Jamaa anajinyoosha, kamba ndo zimeachia, jamaa anatoka mzima, hajaungua wala hajasambaratika, na moto umekoko usiku kucha. Wakapambania kweli bila kuogopa. Na Yohana baada ya kuwa wamemkimbiza kwa farasi amefungwa, bado wamemtokoteshea kwenye pipa la mafuta, wanashangaa anatoka ni mzima. Wakasema haiwezekani. Wakasema sasa dawa yake huyu ni Patmo. Mwambie jirani yako dawa yako ni Patmo. Wakambeba kumpeleka Patmo. Kisiwa cha Patmo nimejaribu kufuatilia wanavyokielezea. Kilikuwa ni kisiwa kinachotisha, na kilikuwa karibu karibu, hiyo pwani ilikuwa karibu karibu na Uturuki ya sasa, ni kama kilomita 80 kutoka pale. Anasema kilikuwa ni kisiwa chenye giza, mahali ambapo walikaa wanyama wakali, mahali ambapo palikuwa na mauzauza. Yaani unaweza kusikia mtu anapiga kifilimbi, anakupita, alafu baada ya hapo huoni amepita wapi. Na historia inaonyesha watu walioenda Patmo hawakurudi salama. Na wakati mwingine dola ya Kirumi watu walienda kufanyia mambo hapo ya ushirikina, utoaji wa kafara. Wakasema huyu anayejifanya mwamba, anayejifanya ana uwezo, peleka Patmo. Wakambeba jamaa, wakaenda kumtupa Patmo Yohana. Walipomtupa Patmo, cha ajabu ni kwamba badala ya yale walioyazoea kila siku, wanampatia mtu privacy ya kuongea na Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Ninakutia moyo jioni ya leo, hata kama ukienda Patmo, nenda na Yesu. Kumbe Patmo Yesu ametangulia. Yohana alipotupwa kwenye kisiwa cha Patmo, mahali ambapo hapana tumaini, pana giza nene, pana hali ya kutokueleweka, mahali ambapo mtu hawezi akaishi, Yohana anapata nafasi ya kukutana na malaika wa Yesu.
Tena anasema Yesu mwenyewe anajitambulisha mbele yake. Jamaa akaanza kuandika. Hakuhisi njaa. Yaani akaendelea kuandika. Notebook alitoa wapi? Si Yesu yupo. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, Yohana hata alipoenda huko, ni kweli mazingira yalikuwa ni ya kutatanisha na kutisha, ila uwepo wa Yesu ulifanya mambo yaliyokuwa magumu yakawa hayapo. Nikutie moyo jioni ya leo, nenda na Yesu hata Patmo, nenda na familia yako, hata kama nyakati ziwe ngumu za kukatisha tamaa, hazieleweki, Yesu bado yupo Patmo, atakushindia. Yohana akaanza kuandika ufunuo wa Yesu Kristo aliyofunuliwa mtumishi wake, na alikuwa katika roho ya Bwana. Na huyu jamaa inaonekana alikaa zaidi ya miezi mitatu anaandika, anapewa mafunuo. Na ilipokuwa siku ya Sabato, siku ya saba ya juma, anapopewa mafunuo, yeye anasema ya kwamba nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Akaandika. Baada ya kuandika, ukiangalia sura ya pili ya Ufunuo, anaanza kuelezea kipindi cha makanisa saba ambacho kitapita mpaka kuja kwa Yesu. Na kuanzia sura ya pili na ya tatu ni kama conclusion, ni kama hitimisho, ni kama kifupisho cha yale mambo yaliyoelezewa kuendelea sura zinazoendelea. Kwa kielezewa kanisa la kwanza, kanisa la pili, kanisa la tatu, la nne, la tano, la sita hadi la saba, mahali ambapo tuko kwenye kipindi cha kanisa la mwisho. Funuo sura ya pili aya ya kwanza nasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo maneno ya yule aliyeshika zile nyota saba katika mkono wake wa kuume, na ambaye kutembea na ambaye hutembea katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako, bidii yako na subira yako. Najua huwezi kuvumiliana na watu waovu, ya kwamba umewajua wale wanaojifanya kuwa mitume kumbe sio, na wale nawe umewatambua kuwa ni waongo. Nami najua umevumilia na kustahimili taabu kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Aya 4. Lakini nina neno juu yako, umeuacha upendo wa kwanza. Kumbuka basi ni wapi ulipoanguka, tubu na ukafanye matendo yale ya kwanza. Kama usipotubu, ninakuja kwako na kukiondoa kinara chako cha taa kutoka mahali pake. Kanisa hili la kwanza linalopewa jina la kanisa la Efeso ni kanisa ambalo lilikuwa ni kipindi cha wanafunzi wa Yesu, ule mwaka wa 30 baada ya Yesu kuwa amepaa hadi ule mwaka wa 100 baada ya Yesu kupaa. Ni kanisa ambalo lilikuwa safi kwa mafundisho, lilikuwa safi kwa tabia. Kwa hiyo kanisa hili lilikuwa limebeba tabia halisi ya Yesu. Na Yesu anawaambia kwamba ninajua mahali mlipopungua, maana nyinyi sio wale niliowaacha. Mmepungua mahali, nendeni mkatubu, mtengeneze mahali mlipopungua. Ili kanisa, kama nilivyosema, lilikuwa linawakilisha tabia ya Yesu, lilikuwa na usafi wa mafundisho, halikulea dhambi. Leo tuna watu wanaolea dhambi. Yaani anaogopa kumkemea mshiriki aliyetenda dhambi, maana atakosa mkate. Hello. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani anaogopa kuisema dhambi ya mtu fulani ambaye analibeba kanisa, anaubeba mtaa, anawezesha mambo ya kanisa, ila anajulikana na nyumba ndogo. Sasa watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu, tuacheni mambo mabaya. Yesu anatupenda sana. Injili za ajabu kabisa. Nikwambie, kama unakosea na huonywi, huyo mchungaji au kiongozi wako wa kanisa anakutia nguvu kupotea milele.
Leo hata ndani ya kanisa kuna watu kana kwamba hawaguswi. Ukimgusa, bwana hao wana connection hadi jimboni, yani hao sio kugusa. Na nikwambie kama uko hapa kwenye hili kambi, jipange. Sisi tulioitwa na mzee tunaisema kweli kama ilivyonyoka. Kwa hiyo leo tuna watu ambao hawaonywi. Na Yesu anawaambia hili kanisa, kumbukeni mlipopungua. Ninyi hamkuchukuliana na uovu, hamkukubaliana na watu walioasi, lakini kumbukeni ni wapi mlipopungua. Lilikuwa kielelezo cha mafundisho ya Biblia. Lilikemea upotevu wa kanisa, lilikemea dhambi. Walilinda kanisa na masalio na wapinzani waliokuwa wanajiita Wanikolao. Wanikolao wakati huo walikuwa kama ni masalio wa leo. Yaani walikuwa wanatafuta weakness ya kanisa, wanashambulia. Weakness ya kanisa, wanashambulia. Weakness ya kanisa, wanashambulia. Hili kanisa lina mwenyewe. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani mwenye kanisa alilifia, akamwaga damu ya thamani ili kulikomboa na kujitengenezea kanisa safi lisilo na hila wala kunyanzi. Analijua kabla tujazaliwa, analijua kanisa. Sasa leo unakuta mtu halijui kanisa, ameamini tu mwaka wapo wa 90 sije wa 80. Hili kanisa limetoka toka Edeni, limepitia mabonde kama hapa bondeni, limepitia hapa bondeni, likapitia milimani, likapitia tambalale. Sasa yeye amelikuta kwenye tambalale, lilipoenda bondeni anaanza kukataa tena. Hapana kabisa, hili kanisa langu utakufa na mtu, utakufa wewe, kanisa linaendelea. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanisa hili liliendelea kusimamia usafi wa mafundisho. Kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4, kanisa ile ya Efeso linaelezewa hapa. Matendo 4:32 hadi 35. Nasema ya kwamba wale walioamini wote walikuwa na moyo mmoja na nia moja, wala hakuna hata mmoja aliyesema chochote alichokuwa nacho ni mali yake mwenyewe, lakini walishirikiana kila kitu walichokuwa nacho. Biblia yenu inasema kwamba waliweka vitu vyote namna gani jamani? Vitu vyote shirika. Kanisa la Efeso. Basi ikawa katika siku hizo, ukisoma Matendo sura ya 6, shida ilipoanzia Yesu akaiona. Siku hizo wakati idadi ya wanafunzi ilipokuwa ikiongezeka sana, palitokea manunguniko kati ya Wayahudi na wa Kiyunani na dhidi ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahaulika katika mgawanyo wa chakula wa kila siku. Hapa kwenye musosi manunguniko yakaanza, kanisa likaanza kupasuka. Ehe, kwa nini sasa sisi ametupa nyama mbili tu? Na nadhani huko pia nyama walikuwa wanakula. Nyama zina manunguniko. Yaani mtu aende kwenye sherehe atasema ni kweli sherehe ilikuwa ina watu, ila hamna kitu. Watu walikula nyama mbili mbili tu. Sasa kama una hamu na nyama, nunua kilo ule. Na ukifuatilia historia ya nyama, ndio Mungu alipokubali wale nyama ilipunguza siku zao. Kwa hiyo watu wanalilia kupunguza siku. Mgeukie jirani yako, hiyo sura sio ya nyama nyama hiyo kweli. Jamani, Bwana asifiwe. Habari njema ni kwamba ule nyama usile nyama, Bwana alishasema miaka ya mwanadamu ni 70, akiwa na nguvu 80. Kwa hiyo pambana kumaintain nguvu ili kwamba uweze kutoboa. Siku hizi nadhani itakuwa imeshuka, maana toka Ayubu 70 80 mpaka leo. Inawezekana mwenye nguvu 50, akijitahidi 60. Kwa hiyo mzee, kama una 60, ili sanduku la shukrani linakuhusu sana. Kwa hiyo kanisa likaingiwa na manunguniko. Kwa nini kumekuwa na upendeleo? Niwaambie ndugu zangu, kanisa litakapoanza kutanguliziwa ukabila, Kujuana. Oh, safari hii tuweke wazee wa kabila letu. Unajua hata hivyo Wajita wametuongoza muno, Wakuria wametuongoza muno, hawa Waha na wenyewe hapana, wapumzike. Yani kanisa likiingia hapo, mtafaruku, migogoro kwenye kanisa hili. Kanisa lililosimama kushikilia bendera ya usafi wa mafundisho. Kanisa la pili lilikuwa linaitwa kanisa la Simna, lililoanza mwaka wa 100 hadi 313. Kwa malaika wa kanisa lililoko Simna andika, haya ndiyo maneno ya yeye aliye wa kwanza na wa mwisho. 2 aya 8, aliyekufa kisha akafufuka. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini wewe ni tajiri. Nayajua masingizio ya wale wanaosema kuwa ni Wayahudi lakini sio, wao ni sinagogi la Shetani. Usiogope mateso yatakayokupata. Na kuambia, Shetani atawatia baadhi yenu gerezani ili awajaribu, nanyi mtapata dhiki. Anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Ajenda ya mbingu hata kwenye mikutano hii inatafuta watu waaminifu, watu watakaokubali kujikana, watakaokubali kusimama na Yesu tu, haijalishi dunia itaenda kinyume, wasimame na Yesu, watu waaminifu. Yaani taji inasubiri watu waaminifu. Jamani, taji inasubiri watu waaminifu, waaminifu watakaokubali kumfuata mwanakondoo popote aendapo. Kanisa hili pia lilipitia mateso, watu walichinjwa, watu walikufa, waliendelea kusimama kuitetea imani, lakini vita ilikuwa ni kali. Kanisa la tatu linaitwa kanisa la Pergamo. Lilianza ule mwaka wa 313 hadi mwaka ule wa 590. Kwa malaika wa kanisa lililopo Pergamo andika, aya 12. Haya ndiyo maneno yake yeye aliye na upanga wenye makali kuwili. Ninajua unakoishi ni kule ambako shetani ana kiti cha enzi. Sasa kanisa hili la Pergamo ndipo shida ilipoanzia. Mahali hapa ndipo ambapo kanisa la Pergamo likaanza kuacha mafundisho ya Biblia. Ukianzia kanisa la Pergamo lililoanza huo mwaka wa 313 hadi 590, Yesu akiwa amesha mbinguni, unakuja kanisa la nne, kanisa lililokuwa linaitwa Tiatira, ule mwaka wa 590 hadi mwaka wa 1517. Kanisa hili la nne. Lakini ukija hadi kwenye kanisa la tano, kanisa la Sardi lililoanza mwaka wa 1517 hadi 1791. Hiki kipindi kanisa lilipitia wakati mgumu. Natamani unisikilize, maana mbele utanielewa. Na hapa natamani nielezee vizuri ili uelewe. Kanisa la Pergamo, Tiatira mpaka hapa kwa Sardi, ni kanisa ambalo liliingiliwa na upagani kwenye dini ya Kikristo. Wakati huu dini ilipokuwa imekuwa na kipingamizi, wanaotetea kweli wanakufa. Ikabidi wafalme wapagani kuamini Ukristo. Naongelea habari ya Konstantino aliyeingia kwenye dini ya Kikristo na akasema ya kwamba yeye amekubali kuwa Mkristo, na akasema yeye atakuwa Mkristo na wafuasi wake wote watakuwa Wakristo. Ukristo ukaingiliwa na upagani wa kutosha. Konstantino alipoingia kwenye Ukristo, akaingia akaomba na yeye awe muumini. Kanisa la Roma ni Katoliki likambatiza. Hapo ubatizo ukaanza wa kunyunyiza maji kichwani. Kwa sababu huyu ni mfalme, wakamnyunyiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Konstantino, ukisoma Qur'ani moja inaitwa Qur'ani toleo la Wahamadia, ule ukurasa wa 334. Halo? Ukurasa wa 330 ngapi nimesema? 34 hadi 300 37. Ukisoma hiyo Qur'ani ya Wahamadia ninayo mimi, inasema ya kwamba Konstantino alipokubali kuingia dini ya Kikristo alikuwa hajaamini, ila alitaka aingie kwenye Ukristo ili awaongoze vizuri na Wakristo, maana walikuwa na msimamo mkali katika Mungu wao, hawakukubali kushikamana na wapagani. Hivi mnasikiliza au mmeshasinzia? Hebu tupungiane mkono. Punga mkono waliolala. Bwana anawaona. Baada ya kuwa huyu mfalme mpagani, huyu mfalme aliyekuwa anaabudu miungu, mfalme wa Kirumi Konstantino akiwa mpagani, alipoingia kwenye dini ya Kikristo, kwa sababu ni mpagani na amekuwa mfalme, amekubali kuwa Mkristo, akaingia na taratibu zake za ibada. Yaani Konstantino alipokubali Ukristo akaingia na taratibu zake za wapi jamani? Za upaganini. Na nembo yake ilikuwa nembo ya Mungu jua Apollo. Na nembo yake ilikuwa inaandikwa kwa rafiki yangu Apollo, Mungu jua. Kwa hiyo hata muhuri alipoamini dini ya Kikristo, bado ile dini yake ya jadi ya kipagani hakuiacha. Dini ya watu waliokuwa wanaabudu jua. Na baada ya hapo alipoamini dini hii, alipoingia kwenye Ukristo, akasema kwa sababu tuna kundi kubwa la wapagani wasioamini, na wao tuwavute. Hizi sherehe wanazosherehekea za Mungu wao jua kwenye Disemba 25 tuiweke kwetu. Na wao walikuwa wanasherehekea wapagani. Sasa sikilizeni vizuri. Wao walikuwa wanasherehekea kuanzia Disemba 15, walikuwa wanaenda hadi Disemba 25. Kwa nini? Walikuwa na siku 10 za kuadhimisha na kusherehekea. Sasa wao wakaona ili wasigoteshe tarehe ile ile ya kipagani, wao wakaanza 25 hadi wanakuja kusherehekea mwaka mpya. Kwa hiyo kuanzia 25 kwa kalenda hiyo ya kipagani wakati huo, 25 mpaka tarehe 1 ya mwaka mpya, huwa ni wiki ya sherehe. Kwa hiyo mfalme huyo akaingia na hizi sherehe, na watu hawakuvutiwa nazo sana. Ukiangalia kwa Uingereza hawakuvutiwa nazo sana, maana walijua ni sherehe za kipagani ambazo mfalme ameziingiza, hawakuwa na mvuto nazo. Lakini kanisa lilipozishikilia, likazihamasisha, likazitia nguvu, zikatangazwa, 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 watu wakaanza kupokea, wakaanza kushangaa, wanashangaa, Christmas. Sasa niwaulize, kama kweli Yesu alizaliwa Disemba 25, kuna uhusiano gani wa Bikira Maria kupata mimba mwezi wa 6 na kuzaa mwezi wa 12? Kwa hiyo Yesu alizaliwa Ndebile? Yesu, Jesus was Ndebile? Hakuna. Kwa maana angalau hata wangefika mwezi wa 3 hapo, miezi 9 inakamilika. Huyu wa tarehe 25, hapa tumepigwa hapa. Lakini dunia ikaamini, ikaendelea kusherehekea. Yesu amezaliwa, Yesu amezaliwa. Lakini unashangaa huyo Yesu unayemuona amezaliwa, utamuona, fuatilia vizuri, utamuona kwenye kichwa chake ana alama ya jua, ana alama ya Mungu jua, Sherehe za kipagani. Giza la kiroho likaingia. Jamani, Bwana asifiwe. Mgeukie jirani yako, mwambie jipe moyo, usisinzie, tunakaribia kumalizia. Mwambie tunajua una allergy na Biblia. Tumesema Torati itasomwa. Kwa hiyo jipe moyo, kulala utalala. Ukilala sasa hivi utalala, utapumzika salama. Kwa hiyo epuka kulala, utapumzika salama. Upagani miongoni ulioingia wakati huu, ndipo hapo ambapo dini za kipagani zikaingia na kanisa la Rumi likaanza kuendesha ibada za msamaha wa dhambi. Ibada za msamaha wa dhambi. Watu wakawa wanapewa vyeti. Kanisa la Rumi likajitajirisha kwa hela zilizopatikana kwa njia ambayo sio ya kiroho. Yaani mwamba, naenda kwa padri au askofu, anakupa certificate ya kutenda dhambi mwaka mzima.
Ukikamatwa na polisi, toa kile cheti, mwambie nishasamehewa mwaka mzima. Kanisa likapata hela, likapata fedha kwa njia ambazo hazikuwa za kiroho. Watu wakazama katika uovu, dini ya Ukristo ikaingiliwa, misamaha ya dhambi ikaendelea kutolewa, vyeti, watu wanatoa fedha. Kanisa likaenda mbali zaidi, misa za kuombea waliokufa zikaanza. Watu ambao ukifa unaweza kuombewa ukaangalishwa kwenye kundi la watakatifu, na wewe ukawa sehemu ya watakatifu. Hata kama ulitenda dhambi sana, hautaenda motoni, utaombewa hapa, utaenda tohalani. Tohalani ni sehemu ya mateso kidogo kidogo tu, unasafishwa kidogo, yaani kama ni fimbo hata 5 hivi, ta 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 ta, unapita hapo, unaingia hela chapu kwa haraka. Watu wakaaminishwa, watu wakawa wanakufa, na mpaka leo watu wanaendeshwa misa za wafu kwa kutoa hela. Pale mtaani kwangu pale Miembeni aka Mangos, kuna muumini mmoja tafu alilala mauti, wa dini ya wenzetu Warumi. Wakamwambia, bwana, una madeni, ulikuwa huzuri kwenye jumuiya, kwenye vigango, ulikuwa ushiriki sakramenti huyu marehemu, na walikuwa na uwezo. Wakaambiwa sasa, ili ibada iendeshwe unatakiwa utoe milioni 5. Unasema ai, wanatoaga huko milioni hizo. Na familia ilikuwa ina uwezo. Yaani siku ya msiba kulikuwa kuna magari zaidi ya 24 private, tena gari za kunywa mafuta. Wakasema haiwezekani, hela kubwa, punguzeni. Wakasema kwamba hatuwezi kupunguza, labda tutolea tu laki hizo. Wakabembeleza siku ya kwanza, siku ya tatu, marehemu yuko mochwari. Pambana pambana hadi siku ya 4. Kijana mmoja mkubwa akasema, hivi hii ni dini gani? Kwa nini tuteseke? Mama yetu amekufa, anaharibi, yani anaendelea kuteseka, amekufa. Leo tunaambiwa kuzikwa ni hela. Akasema hapana, ngoja katafute Wasabato. Akaja akaonana na mzee wa kanisa, akaniambia, bwana, kesho kutwa sisi tunazika, ila sasa mtuambie, sijui mtatuendeshea misa kwa, mtatuendeshea ibada kwa shingapi? Angalau jamani, tufanyeni hata milioni 2 jamani. Tufanyeni hata milioni 2 jamani. Akamwambia, bwana, sisi watu tufanyaje? Amna, msije mkatugeuka, milioni 2 tunawaomba, milioni 2 tu. Msije mkatugeuka. Yule mzee akanipigia. Siku aliyonipigia nilikuwa kwa Pastor Nimrod, kwa kuna uzinduzi wa kwaya pale. Nikamwambia, Pastor, hey, bwana kuna ABCD. Nikamwambia acha kuchukua hela, waambie kanisa hatuna shida na hela, yaani sasa hivi tunaleta vyombo. Tukapeleka vyombo jioni hiyo, nyimbo zikaimba, usiku likapigwa hubiri. Effort ya siku hizo. Ninakwambia msiba ulipoisha hatukuchukua hata mia, tulibeba viti vya kanisa tukapeleka, tukabeba vyombo tukapeleka, nikapanga wainjilisti, na mimi nimemaliza hapo, jioni yake nipo huko. Familia ile watu 7 walishajitoa kubatizwa. Lakini kanisa likaweka sadaka ambazo hazikuwa na mfumo wa kiroho. Wakati huu wa Pergamo, Yohana anaona mateso hayo, kanisa imepitia adha, giza likaingia, watu wakawa wanatolewa vyeti vya msamaha wa dhambi, wakawa wanapewa misa za kuombea watu waliokufa, wanatoa hela. Haikukomea hapo. Kanisa hili likajitengenezea njia, likapata utajiri, utajiri ambao ulitokana na njia za kipagani. Baada ya kuwa kanisa limepitia kipindi cha giza, siku 1260, yani miaka hiyo 1260 toka mwaka wa 538 hadi mwaka wa 1798, kanisa liko kwenye giza. Baada ya hapo, jemedari wa Ufaransa wakaenda wakamkamata Papa Pius wa saba, wakasema huyu tumunyooshe, huyu tucheze huyu. Wakakamata wakatia gerezani, akafungwa, akafia huko. Wasomi wa unabii wanasema jeraha la mauti, Rumi kapata jeraha la mauti. Ila sasa hivi limeshapona, tuangalie hapo mbele. Limepona na inafanya kazi kwa spidi ya hatari.
Kipindi cha giza watu zaidi ya milioni 50 watetea dini wa kweli waliosimama na Biblia na Biblia peke yake, zaidi ya milioni 50 walichinjwa na kanisa la Rumi. Lilichinja vibaya, lilichinjwa vibaya. Kanisa la kipindi hiki cha sita, hilo kanisa la wana marejeo, kanisa la Philadelphia hapa, wana matengenezo hawa walichinjwa vibaya. Wapo watu wanaitwa kina Martin Luther, aliyekuwa padri wa Roman Catholic. Aliposoma Biblia wakati imezuiliwa asionezwe mshiriki anasoma Biblia, Martin Luther akaandika hoja nyingi sana. Akasema, ninaomba nijibiwe kwa nini kanisa inaendesha mambo haya. Martin Luther akaitwa, huyo ni mzushi, anapinga kanisa, huyo ni mzushi, huyo ni mzushi, anakufa huyo, huyo ni mzushi, anapinga kanisa. Martin Luther akagoma, akasema mimi nitasimama na Biblia na Biblia peke yake itakuwa mwongozo wa maisha yangu. Alijifunza haki kwa imani. Anashangaa kanisa linafundisha haki kwa matendo. Akasema haiwezekani. Martin Luther hawakumchelewesha, akaenda. Alipokufa tu akasimama jembe mmoja anaitwa John Huss. Yeye alikuwa ni askofu wa kanisa la Rumi. Na tena hakuwa askofu tu, alipewa dhamana ya kufundisha chuo cha Oxford ambacho kiko mpaka leo. Alipoyaona Martin Luther aliyokuwa anayasema, akaona yana logic na yana ukweli, akasimama naye kupinga kanisa lilipokuwa limeruhusu upagani na upotofu. Akasema haiwezekani. Akamwambia, wewe mzee, unajua wewe ni askofu, inakuwaje? Akasema haiwezekani. Wakamwambia, sasa usipopinga huo uzushi unaosema na huo upuuzi unaosema mbele za watu, tutakuchoma moto mbele za watu. John Huss anamwambia, ni dhambi kubwa maishani mwangu. Halo? Anasema ni dhambi kubwa maishani mwangu kuishindwa kuisema kweli na kusema uongo. Anasema ni bora nife ila sio kuacha kusema kweli. Tunatafuta watu watakaosimama kama John Huss, watakaoikataa dhambi na kuikemea dhambi kwa jina, watakaosimama kuonyesha watu njia katikati ya upotovu. Leo kanisa ndio inatangaza habari za ndoa ya jinsia moja, kanisa la Rumi, viongozi wakubwa. Mwaka jana Papa Pius akiwa Kongo ametangaza, jamani, hawa ndugu zetu watu wa ndoa ya jinsia moja ni watoto wa Mungu, hatutaki kuwatenga, bali tuwatengenezee sheria za kuwalinda, maana na wao ni watoto wa Mungu, watu wa ndoa ya jinsia moja. John Huss anasema ya kwamba haijalishi hata kama ni kufa, ni dhambi kubwa mimi kusema kitu ambacho kiko kinyume na moyo wangu na kusema kitu ambacho sio kweli, ni dhambi kubwa. Ni bora niseme dhambi, ni bora niseme ukweli hata kama nikiuawa. Wakasema, huyu anatuchezea huyu, kamata. Wakamkamata John Huss, akafungwa juu ya mti kama hivi, akafungwa miguu hapa, akafungwa na mikono, akafungwa na shingo. Chini wakaweka kuni, wakakoka, wakazungusha chini ya hiyo nguzo, wakamfunga juu. Makardinali wanamuuliza tena, John Huss, hebu sema tena, ulikuwa unasemaje? Umesemaje vile? Akasema, ninarudia tena, nashuhudia juu ya mbingu na Yesu akiwa ananiona, sitakubali kushikilia uovu, kutetea uovu, kuto kuisema kweli. Kanisa limeendelea kupata mapato ya kipagani, likitoa vyeti vya msamaha wa dhambi, likileta mambo yote hayo. Mimi niko tayari kufa kwa sababu ya kweli. Wakawasha moto akiwa ameshikilia kwenye fimbo. Wakasema, mzee, labda hauelewi, hebu mwagieni petroli kwanza. Mwagia petroli, mwagia petroli, mwagia na kuni. Wakawasha moto. Watu wakiwa wanaangalia tukio linavyoendelea. Huyo anayezungumza hapa ni askofu mkubwa aliyepewa dhamana na kanisa, aliyekuwa anafundisha chuo cha Oxford. Ameamua kusimama na kweli ambayo kanisa imeacha kweli. Kanisa limeacha kuamini Biblia. Na Papa mwaka juzi ametangaza inakuja Biblia mpya. Anasema hii Biblia imepitwa na wakati, ni ya zama za kale. Yaani ilitakiwa wafundishe tu watu wa zama hizo, sio watu wa sasa. Kwa Biblia inayokuja itaweza kusomwa na watu wa makundi hayo. Watasoma Wakristo na Waislamu.
Na mwaka juzi wameshazindua kanisa kule Uswizi linaitwa Christian and Islamic. Yaani wataingia Waislamu watasali, wataingia Wakristo watasali, na kuna Biblia ambayo kila mtu ataitumia. Akasema siko tayari, bora nife. Wakasema mzee, moto unashuka, hebu sema tena. Umesemaje hapo? Ambia imeisha hiyo, sirudi. Akawachia moto kaanza kwa John anawaka moto, John Hans anawaka moto huku anaimba nyimbo. Anaimba nyimbo hali mwili wake unawaka moto, analia huku anaimba hadi sauti yake ya mwisho inakatika akiwa anaimba nyimbo. Hivi wewe kabisa hivyo ulivyo kweli wewe? Sikuelewi. Sikuelewi. Leo tuna watu ambao wanaiuza imani kwa sababu ya buku tano. Kuna vijana leo wanauza imani kwa sababu ya chips na yai la broiler. Wapo vijana. Hiyo sura ya jirani yako unapoiona hiyo ni ya kuvuka mateso kweli hiyo. Jamani, Bwana tusaidie sana. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 aya 20. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Anayesimama mlangoni ni yule anayekupatia nguvu. Mpiga kinanda ni yule anayekupatia nguvu. Ana uwezo wa kukupatia kustahimili magumu. Kwa akili zetu, kwa kipindi kinachokuja, kama sasa hatutaamua kusimama na Yesu, haiwezekani. Wenzetu walitetea imani kwa zama zao na wakashinda. Leo kanisa la leo liko kwenye usingizi mzito wa kiroho. Lakini Yesu jioni ya leo anasema, tazama anasimama nabisha mlangoni. Mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango, anasema nitaingia na kukaa kwake. Kwa nini huyo mtu asiye wewe? Kwa nini usimruhusu Yesu akae ndani ya moyo wako? Niwaambie ndugu zangu, tunakaribia nyumbani. Matukio yanayoendelea kutokea hapa duniani sasa yanatuonyesha Yesu amekaribia. Ni wangapi wako tayari kumkaribisha Yesu katika mioyo yao? Wanasema, Baba, mimi na familia yangu tumekubali kwenda, tunatamani uingie kwenye mioyo yetu. Simsimame sasa, simpige hatua, msogee hapa wakati wa Pastor Shija anakuja kutuombea. Yesu anasema, wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wewe naye, dhambi ilitia hali iondoa. Jioni ya leo, kama kuna mtu hajabatizwa anasema mimi mwanzo wa kambi hili natamani kutoa maisha kwa Yesu. Hatuna muda wa kupoteza kiuhalisia. Muda umesonga, muda wowote mambo hayaeleweki haya. Anayesema mimi kwa kweli natamani kambi hili lisiishe sijabatizwa. Kuna mtu wa namna hiyo? Tanyoshe mkono. Bosi mama, piga hatua. Kama unatamani kubatizwa njoo mbele kabisa. Tamani tukuombee. Piga hatua, sogea mbele. Piga hatua, sogea mbele. Na Bwana akubariki. Piga hatua. Nitaweka. Piga hatua. Tamani kumwambia Yesu, mimi pamoja na kwenda na familia yangu natamani kubatizwa. Piga hatua, Bwana awabariki. Piga hatua, njoo mbele. Piga hatua, njoo mbele. Na wewe naye dhambi Zangu jioni ya leo, tutaweza kushinda yajayo kama Yesu tutamkaribisha akakaa moyoni. Niwaambie, kama kwenye haya maisha unaishi unaogopa kifo, bado hujathibitika. Walioyaweka maisha kwa Yesu, kuishi ni Kristo na kufa ni Kristo. Yaani Bwana akisema kufa, yeye hana wasiwasi. Anasema mzee ameshasema, lakini mpaka leo una hofu ya kifo. Nikwambia wewe, mwambie Bwana akuimarishe. Maisha yetu tutaweza kuwa na ujasiri wa kusema lolote Bwana atakalosema kama tu tutakubali Yesu akae ndani ya mioyo yetu. Tamani kwenye kambi hili Yesu akae ndani ya moyo wako. Tamani Yesu ndani ya kambi hili akae ndani ya moyo wangu. Atuandae tufae kwa maisha yajayo, kwa kipindi kinachokuja. Bwana atubariki. Pastor, karibu.
Basi tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu ishiye milele, tunakushukuru katika jioni ya leo. Asante kwa sababu umetupatia nafasi ya kusikia neno lako. Baba, jina lako litukuzwe sana.
Amen. Amina.
Asante kwa sababu tumesogea mbele zako, kwa sababu tumesikia nasi kwa miguu yetu tumesimama kusogea mbele zako tukijua kwamba sisi kama sisi hatuwezi neno lolote.
Kweli Yesu.
Kila mmoja hapa aliyekuja, aliyesogea mbele zako, unajua hawezi. Na kwa sababu umetupatia wito wa kusimama na kusimama imara, Baba, tusaidie siku unapokuja ukute imani zikiwa imara.
Amina.
Kila mmoja akawe imara akiweka matumaini kwako, maana umetuachia swali kwamba utakaporudi utakuta imani duniani.
Kweli Yesu.
Baba, tusaidie tukapate kusimama.
Amina.
Lakini Baba, katika ulimwengu ulioharibika bado endelea kutusaidia tubaki katika usafi, ili kila mmoja anayelikiri jina lako akaache uovu naye akatembee katika njia yako.
Amina.
Na tunaomba Baba katika jioni ya leo, kwa sababu umetuambia ukweli kwamba tubaki katika misingi yako, tusaidie kwa utukufu wa jina lako.
Amina.
Na wakati mwingine haya yanayotokea duniani Baba, yatupe tu taarifa, uko mlangoni. Hakika Baba, uko mlangoni. Tusaidie katika mapungufu yetu.
Asante Yesu.
Lakini tunapokuja mbele zako Bwana, wakati mwingine tumeumizwa, tumepitia magumu. Baba, kwa sababu wito huu umetupatia wa kusimama, tusaidie.
Amina.
Pale tulipokata tamaa, tupatie tumaini.
Amen.
Pale ambapo tulijiona dhaifu, tupe nguvu. Pale ambapo tuliona giza, tupatie nuru. Na zaidi Bwana, nuru ya matumaini katika maisha yetu.
Amina.
Baba, sote tuliokuja mbele zako mahali hapa, kwa sababu umetuita, tusaidie kwa jina lako. Asante Mungu wetu, sasa tunaomba baraka zako ziwe pamoja nasi. Tubariki na kutuinua katika jioni ya leo. Bariki kila mmoja ukitupatia afya njema. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu.